Ndugu zangu, wanadamu kawaida yao ni kuzungumza. Kwa hiyo wewe usifanye kitu kwa ajili ya kuwaridhisha hawa wanadamu au kuwafurahisha hawa wanadamu, kwa sababu mwanadamu sifa yake, ukifanya vizuri atakusema na ukifanya vibaya atakusema, ukiwa hai atakusema na ukiwa umekufa pia atakusema. Unachotakiwa wewe kuzingatia na kuwa na yakini nacho ni kwamba huyu mwanadamu hana atakachokisema wewe ambacho atakachokusema wewe kikawa kwako ni kipi hakijazungumzwa. Yote atakayokusema mwanadamu ni vitu ambavyo wameshazungumzwa waliopita kabla yako, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anampa mtume wake sallallahu alaihi wasallam taslia kwa kumkumbusha, kumwambia ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablika inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim, kwamba huambiwi wewe Muhammad, hutosemwa wewe Muhammad isipokuwa ni yale yale waliosemwa mitume waliopita kabla yako. Kwa hiyo kusemwa unavyosemwa wewe sasa hivi, si wewe tu, babu zako walisemwa, mama yako alisemwa wakati anakuzaa wewe, kila mtu alisemwa ambaye amepita kabla yako, ima awe amesemwa kwa mazuri au amesemwa kwa mabaya. Ndio maana mmoja wa watu wa busara kuna maneno yake alizungumza akasema, man ya'rifu nafsahu jayidan, yoyote mwenye kujijua vyema, la yadhurruhu ma qalahu nnasu anhu, basi hababaishwi na yale wayasemayo watu dhidi yake. Fahunaka shay'un ismuhu thiqatun bin nafsi. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu kuna kitu kinaitwa kujiamini. Watadhakkar anna kalama nnasi araa wa laysat haqaiq, basi unatakiwa ukumbuke na kujua kwamba maneno ya watu ni maoni tu na haimaanishi kuwa ndio kweli. Kwa hiyo hivyo wanavyokusema wewe haimaanishi kwamba ndio kweli uko hivyo. Unatakiwa uweze kuishi na wanadamu katika hali yao, katika hali zao zote. Wakikusema kwa mazuri weza kuishi nao, wakikusema kwa mabaya pia ishi nao hivyo hivyo.